Mwenyekiti wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatori Mabeyo amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwa na mshikamano katika nyakati hizi zenye uhalifu mamboleo. Maneno hayo ameyasema tarehe 23 Januari 2022 katika hafla ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Isanga Prison Business Center.
Mshikamano huu tunauhitaji sana. Ni mshikamano unaohitaji kuimarishwa, na hasa katika mazingira ya sasa ni tofauti na mazingira ya nyuma. Najua katika mazingira ya nyuma kulikuwa na matishio ambayo yameainishwa moja kwa moja, interstate conflicts. Unapozungumzia interstate conflicts, unajaribu kufikiria majirani zako ambao sisi kwetu tunaita ni potential enemies. Neighbors are potential enemies, na wao wanachukulia hivyo hivyo. Sasa unaangalia wanajiandaa namna gani kukabiliana na sisi. But now hali sio hivyo. Saizi most of us, na hasa katika nchi za Kiafrika, ni intrastate conflict. Nani ametuanzishia intrastate conflict? Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe tunaanza kugombana, tunaanza kupigana, maanake tumepungukiwa na kitu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ni muhimu sana sasa vyombo vya ulinzi na usalama kushikamana kwa karibu. Lengo letu kubwa, na naamini ndio lengo la taifa, ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Aidha, Jenerali Mabeyo amevitaka vyombo hivyo vya ulinzi na usalama kuacha kutunishiana misuli na kudharauliana, bali vithaminiane huku kila chombo kikiheshimu majukumu ya chombo kingine.
Ndio maana makamu amejaribu kuelezea majukumu yake as opposed kwa majukumu ya watu wengine. Tukitambua hilo, wala hakuna sababu ya mgogoro, hakuna sababu ya kutunishiana misuli, kwa sababu tuna one objective, kuhakikisha nchi hii inakuwa salama. Majukumu tu ndio yanatofautiana, tuyaheshimu. Kila mtu aheshimu majukumu ya mwenzake, na tukiheshimu tutapendana, tutashirikiana. Hatuwezi kushirikiana kama hatupendani. Hatuwezi kupendana kama hatujui mipaka ya majukumu yetu. Lazima ujue majukumu yako, umuombe mwenzako akusaidie, kwa sababu yeye yuko katika eneo ambalo wewe haupo, akusaidie. Ndio maana sasa hivi tunahitaji kusaidiana na kushikamana kwa hali kubwa sana.
Mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi amehitimisha kwa kuwataka wanamuziki wawe wabunifu kwa kutunga nyimbo za uzalendo.
Tuwahamasishe wanamuziki wetu kuwa wabunifu katika nyimbo ambazo zitatuimarisha, zitatuunganisha na tutakuwa na mshikamano wa pamoja. Tupendane.
Wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama waliohudhuria katika hafla hiyo, huku kila mmoja akitoa nasaha zake, walikuwa ni Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspekta Jenerali Simon Sirro, Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John Masunga, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Ndugu Gerald Kusuya, mwakilishi wa mkurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Ndugu Mwaiseru.
Ndugu maafisa wenzangu na askari, unapozungumzia swala la usalama ni kama mwili wa binadamu.
Kwa maana tunahitaji ushirikiano wa hali ya juu sana. Mwili wetu huu, jicho likiamua kwamba halifanyi kazi, ubinadamu wako unakuwa na mashaka. Mguu ukiamua usifanye kazi, utendaji wako wa ubinadamu wako unakuwa na mashaka. Kwa usalama wa nchi yetu unategemea vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Maeneo haya ambayo tumekaa siku ya leo, wakati ule mimi nikiwa assistant inspector tulikuwa tunalima mahindi hapa, lakini leo nakuja siku nyingine nakuta pana maendeleo makubwa ya majengo makubwa kama haya, inaitwa Isanga Business Center. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa maendeleo hayo kumsifia sana na kumpa pongezi nyingi General Mzee.
Lakini ni sehemu hii mojawapo pia ya kuongeza ushirikiano, upendo na kuweza kufahamiana zaidi. Lakini mimi pia naomba nishukuru sana sana pia kwa wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mkubwa sana kwa chombo changu mpaka tumefika hapa. Na pia nimekuwa mwanafunzi mzuri sana wa Afande Kamishna Jenerali wa Magereza. Nafikiri nilitembelea hapa mara kadhaa kujifunza miradi mbalimbali, na kutokana kujifunza kwake na sisi tulikuwa tumeanzisha chuo kule, na sasa tumeshaanzisha miradi ya matofali na kununua malori ya michanga. Tumefanikisha baada ya kujifunza ushirikiano kama huu ambao mnaona tunakutana pamoja.
Kwamba ushirikiano wetu jamani, katika sisi wakuu wa vyombo vya dola ni imara ambayo haijawahi kutokea. Naomba mtupigie makofi katika hili. Kwa hiyo tunapokutana kwa namna hii ni hatua nzuri, kwa maana kwamba sasa tunazidisha yale mahusiano, lakini pia ni nafasi nzuri yenu ninyi ambao mko chini yetu muweze kuona kitu gani ambacho tunakifanya sisi. Kama sisi generals tuko karibu namna hii. Hii ni ishara nzuri kwenu kwamba na ninyi ambao ninyi wasaidizi wetu mnatakiwa sasa kuwa na mahusiano mazuri zaidi ambayo yatatusaidia katika utendaji wetu wa kazi.
Karibuni sana kwenye Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili muweze kujifunza namna ya kupambana na rushwa. Kama sio leo hii wewe ikakukuta, lakini iko siku itakukuta tu. Kwa hiyo ni vizuri pia kujifunza namna ya kupambana nayo, lakini namna ya kutoa taarifa, lakini namna ya kuikataa rushwa, kwa sababu kama utaipenda rushwa, basi ujue kwamba kuna tatizo katika nafsi yako.
Naye kwa upande wake Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, awali akiwakaribisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na waalikwa wengine katika hafla hiyo, aliwasihi waendeleze umoja na mshikamano.
Tumekutana hapa kwa shughuli ambayo wote tunaielewa. Kikubwa ni kukutana kama walivyosema kwenye dua, tuwe pamoja ili tuweze kushirikiana pamoja, tuongee, tushauriane, tukaribishane na mwisho wa siku tutakiane heri.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.